Na kipenga kimepulizwa kuashiria sehemu ya pili ya Zilizala Viwanjani. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, basi karibu, hujakosa mengi. Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na timu ya taifa Harambee Stars na masaibu hasa ambayo wako nayo kuhusiana na fedha, maanake wanahitaji fedha hasa kutoka kwa serikali ili kuenda kushiriki mechi ya kufuzu AFCON mwaka 2019 dhidi ya Uhabeshi ugenini, na siku nne baadaye warudi humu nchini kupambana nao ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON kwa mara nyingine tena mwaka 2019. Na jumbe ni nyingi kutoka kwa Wakenya ambao wanafuatilia Zilizala Viwanjani, hasa kutoka katika Twitter. Dennis Mandera anasema Harambee Stars and team ya government, why this every time? Idie kama gava haiwezi, nawakilisha maeneo ya Koma. Inaonekana hisia watu wanaipenda timu ya taifa Harambee Stars na inaonyesha hasa wakati Kenya inapocheza, manake mashabiki hujitokeza ili kuangalia hasa kama mechi na uzito.
Na ndio maana unakuta katika haswa bara la Afrika na Kenya kwa ujumla, Bula, ukiwa rais wa shirikisho wa Kenya, jambo la kwanza wanakuuliza ni timu ya taifa. Wakiona timu ya taifa na ndio uzalendo inafanya vizuri, mambo yatakunyokea. Na kama wanavyosema Bula, tunaelekea huko. Mechi bado nyingi, tutahitaji pay bill.
Na mechi bado nyingi. Abula, kimbwanga cha siku kimenitia furaha gaya gaya. Za wiki twazifunga, lakini ndani ya Zilizala si waraibu bado tupo. Mtoto wa nyumbani mpe salamu zangu, mie ni Uncle Tony Kakumu. Shukrani za dhati Hassan, amezipata salamu zako.
Naam.
Ni Alex, kwani Mkangai alipotea shimo gani? Mkangai swali, Hassan, watu wanauliza Mkangai alipotea shimo gani?
Yupo mapumziko kidogo, Majaliwa kesho atakuwa kazini.
Oh, kesho atakuwa kazini.
Yupo tele.
Radio Maisha mna mechi mtatangaza kesho eh? Yusuf Ukunda, Abula na Hassan nawapata nikiwa na maafisa wenzangu hapa tunawapata Zilizala Viwanjani. Shukrani za dhati. Tupe ratiba ya ligi kuu Uingereza. Hapa Elite tunawapata live ni Felix Ipapo Mchelsea, kijana wa Teso. Alafu shabiki shakiki coach Ronald Tuitek kutoka Kabarnet, tuko ndani ya Zilizala Viwanjani. Pia nawatakia weekend njema kwako pia, asante sana. Tuangalie kuhusiana na ligi kuu nchini, manake ni wiki ya mwisho, ratiba ya mwisho siku ya Jumapili. Tayari tumejua mshindi, tumejua timu ambazo zitamaliza pengine katika nafasi tano za kwanza, timu mbili ambazo zimeshushwa daraja mwisho wa msimu, lakini ipo nafasi moja ambayo inang'ang'aniwa, sio kubaki, bali watu wanajaribu kuikwepa nafasi hiyo ya 16. Lakini kwanza tuzungumzie kalenda, manake ratiba itabadilika ya ligi kuu ya soka nchini kuanzia msimu ujao. Yaani ligi tumezoea inaanza mwezi Februari, mwezi Machi, lakini mwaka huu itaanza kabla ya mwaka kutamatika, itakuwa tarehe 8 mwezi Disemba kulingana na usimamizi wa KPL.
First of all, we're already planning the 2018-2019 season. We'll have to do like a crash course in terms of matches being played even during the week, so that we immediately adopt the August to May calendar come 2019 season. So that will force the clubs to have many more matches in between the week to ensure that we also maintain the standard whereby the league standing is also, the matches played are also equitable, and ensure that we strive very much to also increase the fan attendance at our stadiums. It's to the advantage of the African football that we have to adopt that. However, for countries that had the calendar year, it's going to be a bit of a challenge, but those are the bitter pills that we have to swallow and ensure that we conform to the directive by CAF. For Kenyans, we have a culture whereby December is a holiday period, and we will now have to try to change that so that we play many matches during the December and January as well, because previously December and January was like a holiday and pre-season.
Naam, ni wiki ya mwisho ya ligi kuu ya soka nchini. Tuangalie ratiba ya michuano ambayo itachezwa. Mechi zote 9 zitachezwa siku ya Jumapili, zote kwa muda ambao zitaanza muda wa saa 9 nadhani zote itakuwa mida ya saa 9 siku ya Jumapili.
Inatukumbusha ligi kuu ya Uingereza siku ya mwisho ya msimu wakati
Vile vile maanake hakuna kuachiana, hakuna ati oh huyu sijui kuna upendeleo hapa. Tuangalie ratiba Hassan.
Naam.
Kwanza AFC Leopards katika uwanja wa Machakos watawalika Nzoia Sugar. AFC tuseme hawana kitu cha kuchezea msimu huu.
Hawana kitu Abula.
Mkufunzi tayari ameenda.
Wangekuwa wanacheza hii mechi wakijiandaa tarehe 20 mechi ya fainali kutetea ngao ya FKF ambapo hao ndio mabingwa watetezi, walitupwa nje na Kariobangi Sharks. Nafikiri sasa hivi wachezaji wanajitangaza nani atabaki, nani atatemwa na maandalizi ya msimu ujao. Ingawaje kwa Nzoia ndio nafikiri wana umuhimu sana kushinda hii mechi, manake utakapoangalia jedwali utakuta kwamba wao Tangu ameondoka Bernard Mwalala wameumia sana.
Lazima
Walikuwa wameanza vizuri Abula wakati wa Mwalala, wameumia sana na wanahitaji hizi alama tatu kuepuka shoka. Hali si nzuri vile.
Kuepuka hali si nzuri. Bandari FC tayari wamejihakikishia nafasi ya pili. Thika United tayari wameshushwa daraja, lakini wanaenda pwani kujivinjari.
Ishashuka.
Thika United
Wamekwenda likizo. Baadhi ya wachezaji wameanza kuwazia kama watasalia NSL ama watahama, wanajitangaza. Na uwezi ukajua Bernard Mwalala mkufunzi wa Bandari labda ataangalia nani atamuiba hapa, la kwanza. La pili, nafikiri mashabiki Mombasa wajitokeze Mbaraki. Hii mechi kiingilio bure bilashi.
Bure, hamna kulipa.
Kisa na maana, shukran kumaliza nafasi ya pili Bandari. Kwa hiyo waje kwa wingi watu Mombasa, kiingilio bure bilashi.
Habari ndio hiyo Mombasa, barabara zote zinaelekea katika uwanja Mbaraki siku ya Jumapili mida ya saa 9. Alafu kuna mechi ambayo itaamua, ni mechi kubwa Hassan.
Hii.
Kakamega Homeboys watawalika Posta Rangers katika uwanja wa Mumias Sports Complex. Ni mechi kubwa. Rangers wamepoteza mechi 4 mfululizo na Pamzo amesema lazima washinde hii mechi.
Abula. Lakini Abula mwenyewe amejitakia. Unakumbuka matokeo yake sasa hivi ni yale tulikuwa tunayazungumzia Mathare. Kuna wakati fulani Mathare anakwenda mechi 4 bila kushinda. Sharks unakumbuka pia wamekwenda hivyo hivyo kabla hawajaamka. Posta Rangers unakumbuka msimu ukianza wao na Gor Mahia, wao na Gor Mahia wakamwachia Mathare, Sofapaka, Bandari, Pamzo. Mechi nyingi sana niliona Pamzo alikuwa anaongoza bao moja, ana ngome nzuri kama alivyokuwa wakati wake wa kucheza mpira. Halafu dakika za mwisho wanafungwa.
Anaachilia
Na haswa majuzi nafikiri walifungwa na Nzoia. Hii mechi Abula, tusidanganyane. Ni wapi umesema?
Mumias.
Hey, achunge. Huyu anaweza akaenda playoff.
Na mechi nyingine ambayo pia huenda ikaamua ni Chemelil Sugar ambao pia huenda wakajipata katika nafasi ya 16, watakuwa ugenini dhidi ya Kariobangi Sharks katika uwanja Kamtoyoyo.
Naam. Sharks unaona mechi kama tatu hivi za majuzi wamecheza vizuri sana, niliwaangalia dhidi ya Wazito. Halafu pia wao mechi kama hii hawana cha kupigania Abula. Huenda wa baadhi ya wachezaji wao wakapumzika kwa sababu fainali tarehe 20 ngao ya FKF.
Wana mechi kubwa.
Kwa hiyo Chemelil hiyo nafasi yao.
Huenda ikawa nafasi ya kuchukua taji la kwanza tarehe 20 Sharks, manake itakuwa pia ni jambo zuri kwao.
Maana tunakumbuka mwaka jana walifika hiyo hiyo fainali wakalimwa na Leopards.
Wakachapwa. Mechi nyingine itakuwa ni kati ya Mathare United dhidi ya Ulinzi Stars katika uwanja ni Machakos, cheza Machakos manake tayari kuna FC Machakos.
Machaka. Labda itakuwa double header. Sijui, maana safari zicheze zote wakati mmoja, sio?
Double header pengine wote wakati mmoja.
Pamekuwepo na shida ya viwanja Abula. Maana pia ukiangalia mechi za NSL sawa na za KPL, unakuta NSL inabidi wengine zianze saa 4 kwa sababu labda uwanja kama Kamtoyoyo kuruhusu mechi kama hizi kuchezwa. Lakini hizi nafikiri za Abula naona ni kama sare. Sio, zinakuja zote zikiwa katika fomu nzuri.
Manake
Ulinzi walilima Leopards mechi yao ya mwisho na wana hasira kutolewa FKF nusu finali walipopigwa na Sharks. Hatukuamini mabao matatu. Wanawazia msimu ujao na kucheza nafasi ya 3 na 4 dhidi ya Leopards. Nafikiri hapa nilo nasema tu fahari ya kupata alama 3, lakini haina umuhimu vile mechi.
na kumaliza msimu kuganga yajayo. Nakumatt FC pia wao katika nafasi ambayo si nzuri kwa wao dhidi ya Vihiga.
Wote unakumbuka juzi ulikuwa hapa gavana Ottichilo akisema wanalenga kujenga uwanja la kwanza na wanaomba na wana imani kwamba timu yao haitoshuka, na ilikuwa imeanza vizuri sana. Kama watapata ushindi watasalia. Nakumatt vivyo hivyo. Abula tumezungumza sana Nakumatt. Tunakumbuka alipokuwa anashikia mkia, wachezaji hawaji mechi, inabidi wapigiwe simu, wachangiwe hapa na pale, ikatokea udhamini kiasi wa wanasiasa, Nakumatt ikawa timu tofauti. Ingawaje haitokuwa na mchezaji wao yule beki Ambulwa, kadi zile 5 za manjano. Hii tunaweza sema Abula ndio fainali ya fainali ya kutoshuka daraja, zote ni timu ziko pale pale.
Ziko pale pale.
Pata ushindi, ponyoka.
Ponyoka ama hata sare kwa Vihiga ni nzuri pia.
Naam.
Sony Sugar watawalika Wazito FC
Wazito wale washaaga ligi.
washaga.
Soni kuna kipindi Soni ilikuwa kule mkiani, unakumbuka wao Vihiga, Nakumatt, lakini nafikiri wamemegamega alama za kutosha. Nawapa nafasi kubwa Soni.
Sony, alafu mechi ambayo Dylan Kerr amesema kuwa ni muhimu sana kwa wapinzani wao, manake washanyakua taji tayari kwa wao, wanaangalia msimu utaenda vipi, wachezaji watakaobaki ambao watakaoenda. Tusker FC lazima wachukue ushindi dhidi ya Gor Mahia.
Tuliwazungumza jana, walikuwa wameenda mechi 3 wakipoteza, kisha wakaenda sare dhidi ya Mathare, kisha wakawalima Zoo. Lakini umuhimu wa hiyo mechi ya Bula ni Jacques Tuyisenge, kama atapachika bao anayo 15 sawa na Kapaito na Elvis Rupia.
Wakachukua ushindi, lazima afunge bao.
Rupia ameondoka kitambo sana akienda Zambia, lakini bado tu anazungumzwa bwana.
Bado yupo tu.
Washambulizi wetu wajiangalie.
Na Masal umewazungumzia wafungaji bora, hebu tuangalie ni kina nani wanaowania kiatu cha dhahabu mwaka 2018 msimu unapoingia tamati. Tuangalie wafungaji bora ni kina nani.
Rupia bado yupo, lakini huyu bingwa hapa Jacques Tuyisenge alitafutiwa bao jana dhidi ya Zoo Kericho ili awe sako kwa bako na kina Eric Kapaito, Elvis Rupia hata kuwepo, kwa hiyo hawezi, ama pengine anaweza pewa pia,
Jana Alafu huyu Madoya alipoteza penalti jana. Ona angefunga ile penalti ya 15 na wangegawana labda kile kitita cha mfungaji bora.
angekuwa 15 pia naye.
Na nafikiri Tuyisenge anatukumbusha zama za aitwaje ule Serunkuma wakati wake Gor Mahia akiwa mfungaji bora, nafikiri mabao 16 kama sijakosea mwaka 2004. Lakini naweza nikasema Abula kwamba inavyoonekana ana kazi, maanake kuifunga Tusker si kazi rahisi.
Si kazi rahisi.
Angalau nafikiri Sharks ukiangalia Kapaito, Rupia, lakini natamani sana kama si huyu huyu, kama si huyu huyu. Manake Rupia kama ataishia kugawana nao atawaambiaje?
Bado
Msimu wote mkondo wa pili wote hajakuwepo. Amekwenda zake Zambia, lakini bado anazungumzwa. Anazungumzwa Abula bwana.
Hassan, kuna kitu ambacho tutakizungumzia hivi sasa. Nilikuwa natarajia kuwa Gor Mahia ndo washindi. Ukiangalia Bandari katika nafasi ya pili, timu kama kina FC Leopards bado wako pale juu, lakini katika ufungaji bora timu ambayo imenishangaza ni Zoo Kericho. Manake wapo wachezaji wawili katika sita bora. Namzungumzia Michael Madoya aliyekuwa mchezaji bora msimu uliopita na Nicholas Kipkirui akiwa na mabao 13.
Na Kipkirui
Hii Zoo inaonekana ni timu nzuri.
timu nzuri. Na pia ukiangalia mwaka jana mfungaji bora Masud Juma alitoka papa hapa.
Sharks
Tunamuona tena Sharks, Kapaito yupo. Lakini umezungumzia kitu kizuri sana Abula, achia mbali Nicholas Kipkirui, kiungo mzuri sana. Gumzo sana ni kumuhusu kijana huyu. Unakumbuka alipopewa tuzo ya mchezaji bora na wana KPL, wengi wakazungumza wakaulizana nani nani, lakini waambie ukitaka kujua utamu wa ngoma ni uingie. Huyu kama umeshuhudia mechi za Zoo utajua ni nani. Kumbuka hata majuzi ile mechi ya Bala Bandari na Zoo kule, dakika za jioni alifunga bao. Ni kiungo mzuri sana Abula, na umesema kitu kizuri. Nafikiri Zoo kuwa na wafungaji wawili bora kwenye tano bora wanastahili pongezi.
wanastahili pongezi. Tuangalie zile timu ambazo huenda zikajipata katika nafasi ya 16, kumaanisha huenda wakacheza na timu nafasi ya tatu NSL ili kuangalia je, watabaki ama watashuka daraja. Chemelil Sugar katika nafasi ya 13 alama 38. Juu yao timu ambayo iko ni Vihiga pia alama 38. Kwa hiyo wao pia hawajaponea.
Hawaja wote hawa.
Hassan,
Manake ni alama moja tu Abula. 37 38, kuonesha kwamba hata wewe ukienda sare hapa Nzoia, halafu Posta apate ushindi, amekurusha hapo kwenye nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri kama tulivyoambizana, kila mmoja anajua Chemelil, Nzoia, Nakumatt, Posta na Vihiga, timu zote hizo nne zinajua wazi. Shinda mechi yako, umshukuru Mwenyezi Mungu, vinginevyo unakwenda playoff.
Ponea. Lakini pengine tatizo kubwa liko kwa Posta Rangers, manake tayari hata ligi ishe sasa hii Posta anamaliza katika nafasi ya 16.
Na ndio maana Abula tunajiuliza, Sammy Omollo Pamzo rafiki yetu mkubwa sana, nafikiri mechi gani alikuwa anaongoza mabao mawili, kisha mechi ikamalizika sare ya 2-2. Posta, unakumbuka msimu ukianza ni timu zilizopigiwa upato wa kulitoa hitaji, alikuwa anapata matokeo mazuri, anafanya vizuri. Naweza nikasema msimu huu na panafununu Abula, sitasema ni timu gani, panafununu kuna timu hapa wachezaji wanasemaje, hatutaki kujua, tushuke tusishuke, tushajua hatima yetu, sitoitaja. Kuna hilo swala la uwekezaji, umesikia baadhi ya wachezaji na nini, kuna uchunguzi unafanywa, lakini tuambizane ukweli Abula, kuiona Nakumatt juu ya Posta, timu ambayo ilikuwa huko chini na Nzoia na Wazito, Sammy Omollo, maswali yataulizwa.
Maswali ni mengi kwa Sami Pamzo Omollo, miongoni mwa wakufunzi ambao wanatambulika, kazi yao inajulikana. Alikuwa mchezaji, hivi sasa ni mkufunzi miongoni mwa wakufunzi hodari katika KPL. Je, ataweza kuikwamua Posta Rangers kutoka sehemu ambayo iko hivi sasa? Jibu tutalipata siku ya Jumapili. Twende madukani kwa mara nyingine tena ya pili. Tunaporejea katika sehemu ya tatu nafunga kazi, mtazamaji, tuvuke boda tuangalie ligi kuu nchini Uingereza raundi ya 8. Je, timu gani itaingia uwanjani siku ya Jumamosi na pia siku ya Jumapili? Usiende mbali.